You?
Latifa!
How do you want her to call you?
Latifa.
Excuse me?
Latifa.
I can't.
Nadhani umesikia kwa ufupi, ila mbele hapo nitakuwekea upate kusikia jinsi ambavyo mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zari hajapendezwa na jinsi ambavyo dada wa kazi anamuita jina lake. Yani anamuita kwa kumfokea hivi. Yani anakuwa anapayuka sana anapokuwa anamuita. Mfano anataka kitu au anamuita au kuna jambo lolote, basi amekuwa akimuita kwa kupayuka na yeye hajapendezwa. Sasa nitakuwekea video hiyo full upate kuona jinsi ambavyo mama yake Zari the Boss Lady akiwa anamuuliza. Nafahamu mtoto huyo ni wa Diamond Platnumz pamoja na Zari. Hebu sikia then tunarejea hapa.
So Miss Juma,
You have to twist the key.
Miss Juma, how does Auntie call you?
Latifa!
How do you want her to call you?
Latifa.
Excuse me?
Latifa.
I can't hear you because you're drinking.
Latifa.
How does she call you?
Latifa!
Why does she call you like that though?
I don't know.
For real, for real. I don't want to be called Zarina. You know? So what should I do?
Fire.
What?
Fire.
Fire her? Just like that? Wow. Okay. Have you spoken to her and tell her you don't want to be called like that? I think you should try that before we fire her. You don't want to have any of it?
Latifa! I said yes!
Is that how she calls you? Is that how she calls you?
Yes.
So I should just fire the auntie because you don't like how she calls you. How is she supposed to call you?
When you're not here and I shower, she calls me very loud.
And how do you want her to call you? How must she say it?
Just let her say Latifa. Latifa!
Okay.
Latifa!
Is that what she says?
Okay, she says it really.
Okay, I wouldn't want anyone to call me like that. I hear you. That's so pretty. Do you know that?
Imagine she called you like that.
Imagine she called me Zarina. I wouldn't like that. How is she supposed to call you?
Then you Latifa.
Latifa. Okay, Mrs. Juma. We get.
Bwana, nadhani umesikia na umeona mtoto wa Diamond Platnumz vile ambavyo hajapendezwa, japokuwa anapiga Kiingereza tu mtoto huyo. Sijua tena anaishi huko South Africa na wenzetu huko ndo lugha ambayo wanaitumia. Sasa hapo amekuwa akichukizwa na jinsi ambavyo dada anamuita kwa kupayuka na hajapenda, na mwisho wa siku Zari akamuuliza kwa hiyo tufanyaje, na akasema bwana mfukuze kazi. Mtoto huyo wa Diamond Platnumz anaishi kibosi bosi kweli kweli. Kwa hiyo mwishoni hapo akasema kama vipi mfukuze bwana. Ndio hivyo bwana. Dada acha kumuitaita hivyo kwa kupayuka bwana. Mtoto hapendi hivyo. Ndio hivyo ambavyo huyu Princess Tiffah amekifanya kwa dada wa kazi, lakini akiwa anaulizwa maswali na mama yake Zari the Boss Lady. Babake yuko Tanzania huku analipa mambo yote hayo. Kwa nini umfokee fokee hivyo mtoto bwana? Na we dada, hebu angalia hiyo. Bwana, hii ni kubwa kweli kweli na nimeipenda. Mtoto anakuwa free bwana, sio mtoto anamfokea fokea afu asemi. Wenzetu wanaishi kizungu na sisi tujifunze hivyo. Niachie comment yako, utakometisha kinoma noma. Kumbuka napatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter, kote huko kama Msasa Online. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Msasa kisasa zaidi.